Shalom, shalom. Naamini uko vizuri na Bwana amekusaidia. Na wakati huu anayeongea mbele yako naitwa Mwalimu Isabela Kanga. Ni mama ambaye nampenda Yesu, lakini pia ni mama ambaye nina familia yangu, nina watoto wangu. Namshukuru Bwana kwa nafasi ya pekee. Na wakati huu tena siku ya leo tutakwenda kuangalia somo linalohusu uongozi wa kibibilia. Kama una kalamu na karatasi unaweza andika somo linalosema uongozi wa kibibilia. Mungu anatafuta wanawake na wanaume waliojitoa kwa ajili ya kushirikisha maono, kuweka malengo, kuhamasisha mwili wa Kristo na kushinda vikwazo ili kuwafikia watu wa mataifa. Mungu anatafuta watu kama hao. Lakini pia tunaona kwamba njia ya kawaida ya Mungu ya kuleta ufalme wa Mungu duniani ni kumpata mtu atakayemtumikia Mungu kwa moyo wake wote. Mungu anatafuta mtu atakayemtumikia kwa moyo wake wote, kwa akili zake zote na kwa fahamu zake zote. Mungu anataka mtu atakayekuwa tayari kumtumikia. Lakini pia tunaona kwamba waandishi wa kidunia pia wanatambua uhitaji mkubwa wa uongozi katika kila eneo la juhudi za kibinadamu. Sasa na tutakwenda kuangalia kwa nini kuna umuhimu wa kuwa na viongozi. Kama kiongozi una umuhimu gani? Viongozi wanaweza kujenga au viongozi wanaweza kulivunja shirika. Yaani kiongozi anaweza kajenga, lakini pia kiongozi anaweza kavunja. Kwa sababu kiongozi mara nyingi ana ushawishi mkubwa. Kwa hiyo kama hataweza kutumia nafasi yake vizuri, anaweza kuharibu au anaweza kutengeneza. Lakini pia viongozi huendeleza na kuharibu jambo. Kiongozi anaweza kaendeleza jambo au akaharibu jambo. Kama hauna kitu cha msingi kuongea kama kiongozi, ni afadhali unyamaze kimya kuliko kuendelea kupotosha umma. Ni afadhali unyamaze kimya. Kama umekosa maneno ya kuzungumza, ni afadhali unyamaze kimya. Lakini pia anasema viongozi huvuvia na hukanyaga kusudi. Yaani ninaweza likawepo kusudi zuri, lakini kiongozi anaweza akaharibu kusudi zuri na akatengeneza kusudi baya. Viongozi huchochea na kuhamasisha. Kiongozi anaweza akawa mchochezi mzuri, lakini pia mhamasishaji mzuri. Na pia kiongozi anaweza kukwamisha jambo na kudhoofisha umoja ambao Mungu ametupa. Kwa hiyo tuwe macho, tuangalie sana. Lakini pia viongozi huonyesha njia au hupoteza njia. Kiongozi anaweza akakuongoza katika maadili mazuri au si katika maadili mazuri. Sasa tunamwona Mungu hubadili mwelekeo wa historia kwa kuchagua wanawake na wanaume watakaoifanya kazi ya Mungu kwa ustawi mkubwa. Mungu yuko tayari kubadilisha wewe mwanamke na mwanaume ili uweze kufanya kazi kwa ustawi, kufanya kazi katika maadili yake ya kumpendeza Mungu. Nani huyo amesema usemi huu? Anaitwa Isaac Lim Singapore. Isaac Lim Singapore anasema kwamba kiongozi, Mungu anatafuta viongozi wanawake na wanaume atakaweza kuwatumia kwa ustaha, yaani atakaweza kuwatumia vizuri. Lakini pia tunaona mifano katika Biblia ya watu ambao walikuwa ni viongozi wawezi. Kiongozi wa kwanza kabisa alikuwa ni Ibrahim. Katika ile Mwanzo 12:1-3 tutaangalia pale katika ile Mwanzo, tutaangalia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Neno la Mungu linasemaje? Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya kuwa wewe taifa kubwa, na kukubariki na kulikuza jina lako uwe baraka. Nami nitakubariki wakubarikiwa, naye akulaani nitamlaani, na katika wewe jamaa zote wa dunia watabarikiwa. Kwa tunamwona Ibrahim, kutokana na Ibrahim na uongozi mzuri wa Ibrahim, sisi wote tumebarikiwa kwa neema yake. Lakini pia tunaona kiongozi mwingine mzuri ni Musa. Kwenye ile Kutoka 3, tutaangalia ile Kutoka 3 mstari wa kwanza.
Kutoka 3 mstari wa kwanza inasemaje? Na basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkewe, kuhani wa Midian. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kilikuwa kinawaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Tunamwona Mungu anazungumza na Musa. Musa kama kiongozi mzuri, Mungu anazungumza naye kuhusu kulitoa Musa, Mungu anaongea naye kuhusu kuwatoa watu katika utumwa. Lakini pia tunamwona kiongozi mwingine mzuri Daudi, ambaye alipakwa mafuta na Bwana kwa mfalme wa Israeli. Katika ile Samueli wa kwanza 12:14 akapakwa mafuta Daudi, utasoma. Esther pia tunamwona alikuwa ni kiongozi mzuri ambaye alitumiwa na Mungu kulilinda taifa lake na kuliponya taifa lake. Kwa hiyo wewe kama kiongozi, sijui Mungu anakutumia katika namna gani. Hawa ni viongozi ambao tunaona katika Biblia ambao walitumiwa na Mungu na walifanya mambo makubwa sana. Lakini pia tutakwenda kuangalia maana ya neno uongozi. J. Oswald Sanders anasema uongozi ni ushawishi. Bernard Montgomery anasema uongozi ni uwezo na utashi wa kuhamasisha watu na wanawake kwa kusudi na tabia inayochochea kujiamini. Ri Hung Ha Chang anasema kuna aina tatu za watu, wale wasiosukumika na wale wanaokusukuma na wale wanaokusukuma. Bobby B. Hale, uongozi ni kujua cha kufanya baadaye, kwa nini hicho ni muhimu, namna ya kuzielekeza rasilimali sahihi kwenye hitaji. Walsha Tafakari anasema maana zingine za uongozi ulizojifunza ni zipi? Kuna aina nyingi za uongozi, lakini hawa yote niliwataja hapa wanaongelea maana ya uongozi. Kwa anasema kuna wakati mwingine kiongozi, unajua wakati mwingine kiongozi anaweza kabeba mzigo kwa ajili ya watu, hata watu wengine wasitambue kama kiongozi amebeba mzigo. Kiongozi mzuri, mtazamaji, ni yule anayekubali kubeba mzigo na yule aliye na maono. Huyo ni kiongozi tunaweza kumkubali. Kiongozi mwenye maono mazuri, huyo anaweza kukubalika kwenye jamii na huyo anaweza akasaidia na hata mambo mengine yakaenda vizuri. Tunaona kwamba wakati wa leo watu wanafikiri kiongozi ni mtu ambaye labda ana pesa nyingi, labda watu wanafikiri kiongozi ni mtu ambaye ana mali nyingi, wanasema huyu anaweza kutuongoza. Lakini ukweli ni kuambie, kiongozi mzuri ni yule mwenye maono anayeweza kukuongoza wewe. Ambaye kiongozi mzuri ni yule ambaye ana mitazamo mizuri. Tunaambiwa hapa kwamba kiongozi mzuri ni yule mwenye mitazamo hata ile mizuri ya baadaye, yaani anakuwa na mipango. Kiongozi mzuri ni kiongozi mwenye mipango na mipango yake inapangika. Na kiongozi mzuri ni yule ambaye mipango yake tunaiona, sio kwamba anaongea kitu alafu afanye. Lakini tunapoona mipango ya yule kiongozi aliyoipanga na ikafanyika, tunajua huyo ni kiongozi mzuri. Ndugu yangu, asikudanganye mtu. Mtu asikudanganye kwa chochote. Kama Mungu ametupa kiongozi mzuri, basi tunaweza kumtumia na pia tunaweza kumkubali. Kiongozi mzuri ni yule anayepanga. Kama kiongozi wako anapanga mipango na inatokea, kama kiongozi wako anafanya mambo mazuri na inatokea, huna haja, hauna budi kumuunga mkono, kwa sababu kile anachokisema amekifanyia kazi. Kiongozi mzuri ni mwenye maono. Kumbuka kwamba huyu J. Oswald Sanders anasema uongozi ni ushawishi, yaani ni mtu mshawishi. Lakini pia kiongozi ni mpenda watu, ni mtu anayependa watu, na ni yule mtu ambaye maisha yake amejitoa kwa ajili ya watu. Wakati mwingine tunaona kiongozi huyu anajinyima, lakini unaona vitu vizuri anavifanya. Ndugu zangu, Mungu atupe nini? Kama tunaweza kuona mambo yanaendelea na mambo yanafanyika, basi tuna kila sababu ya kuendelea kuombea viongozi wetu. Tuwaombee viongozi wetu, tusiwatende vibaya. Tuwakumbuke viongozi wetu, tuwakabidhi mbele za Mungu. Ndugu yangu, hakuna mtu ambaye kwamba eti anaweza kila kitu, isipokuwa tunawezeshwa na Mungu. Hivyo katika mapungufu au katika kasoro tunazoziona, basi tusitazame na zikachukua muda wetu. Sisi kama washirika tujue kuwaombea viongozi wetu na kuwapenda. Tusijichanganye kama wana wa dunia. Ndio maana kuna wimbo unasema, njooni mtofautishe kati ya wana wa Mungu na wana wa Ibilisi. Chagua kuwa mwana wa Mungu na sio mwana wa Ibilisi. Maana mwana wa Ibilisi huleta machafuko, mwana wa Ibilisi huleta shida, mwana wa Ibilisi husambaza kundi, halikusanyi kundi. Mwana wa Ibilisi hajengi, Hubomoa, lakini mwana wa Mungu anajenga kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Basi nikutie moyo mpendwa mtazamaji wa hii The Blessing Victorious Channel kwamba kiongozi sahihi ambaye Mungu anataka tufanye naye kazi au tuwe naye ni yule ambaye ana maono. Kumbuka kwamba ni kiongozi mwenye maono, lakini pia maono yake yale yanatimilika, lakini pia mipango yake inaonekana. Mungu akubariki sana.